Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na baadhi ya mazao yakipata bei nzuri na akisaidia wakulima kupata mahitaji wanayoyataka. Lakini kumekuwa na mwenendo mbaya sana wa baadhi ya mazao ambayo wawekezaji pamoja na wanunuzi hawafanyi vizuri kwa wakulima, hasa yale mazao yanayoharibikia shambani. Ni nini mkakati wa serikali kusema na kutoa agizo kwa wawekezaji hao na wanunuzi hao kuhakikisha wananunua mazao hayo kwa wakati, ikiwemo zao la parachichi na zao la chai, kwa kuwa mazao hayo ni mazao yanayoharibika na wao wanachelewa kuyanunua kwa makusudi ili bei iweze kushushwa kwa wakulima kuona sasa wanakaribia kupata hasara? Ninaomba tamko la serikali kutoka kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda mbunge kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza swali la awali linalohusu mazao kwamba serikali imejikita katika kusimamia kilimo nchini, kilimo ambacho kinatoa mazao ya biashara na chakula, na sasa tumeona manufaa tunayopata hapa nchini. Kupitia usimamizi huu wa mazao ya kibiashara, tunatambua ziko changamoto kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba mazao mengine ni ya haraka sana kuharibika na kwa hiyo yanapelekea kuuzwa kwa bei ya chini. Mkakati wa serikali kwenye eneo hili ni kuhakikisha tu kwamba mazao haya tunawekea utaratibu ambao ndani ya serikali tumeamua kuweka mamlaka au bodi. Kuna bodi ya korosho, kuna bodi ya kahawa, kuna bodi ya chai, lakini parachichi iko kwenye bodi mamlaka ya mazao ya bustani TAHA, Tanzania Horticulture Association. Hawa wanafanya kazi ya uratibu kuanzia kilimo chake mpaka masoko yake. Sasa serikali ili kuokoa mazao haya yasipate hasara, tulichohamasisha kwanza, tumehamasisha uwekezaji kwenye viwanda ili tuweze kuchakata mazao haya na yasifikie hatua kuharibika, na kwa kuchakata tunapata bei nzuri kwa sababu unapata mazao mengi mbali ya kula, lakini tunaweza kupata mafuta na vitu vingine. Kwa hiyo utaratibu ambao tunauweka sasa ni wa kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kwenye mazao mengi ikiwemo na parachichi. Kwa bahati nzuri mimi nimepata nafasi ya kuja wilayani kwako Tukuyu na nimeenda pia hata Busokelo. Nimetembelea kwenye kiwanda kimoja kikubwa tu ambacho wenyewe wamelima shamba na wanachakata mazao yao, lakini wametoa nafasi kwa wananchi wa eneo lile kuuza mazao yao pale. Kwa hiyo kwa kuwekeza kiwanda tumeona na mimi nimeshuhudia kwamba hakuna parachichi inaoza, hakuna parachichi inakosa soko kwa sababu yeye anakuwa mnunuzi nambari moja. Na sasa hivi tumeongeza viwanda, tumeruhusu uwekezaji. Tuna kiwanda Njombe, tuna kiwanda Mufindi na huenda kikajengwa kingine kule Kilolo, Iringa. Hii ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunayalinda ya mazao yasiwaharibikie wakulima pindi wanapovuna yaende viwandani. Najua juzi nilikuwa na mbunge wa Njombe Kusini akilalamikia uwekezaji kwenye zao la chai. Ni kweli tunayo matatizo kwenye zao la chai, lakini nimeiagiza wizara kusimamia mwekezaji huyo ambaye amechukua viwanda karibu vyote vya chai na haviendelei, ili wakulima wa zao la chai waweze kupata eneo la kuuzia. Na yeye kwa sababu amechukua viwanda, tunatamani tuone, tunataka tuone viwanda vile vikichakata zao la chai ili majani yasiweze kuharibika. Tayari wizara amechukua hiyo na mheshimiwa mbunge nimemwekeza kuonana naye na wanaendelea kusimamia zao hilo na mwekezaji ambaye amechukua viwanda vingi. Kwa hiyo bado nisisitize kwamba mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakaribisha uwekezaji mkubwa kwenye mazao haya ili mazao yaweze kwenda mahali pale kama eneo la soko, lakini kuchakata na kuongeza thamani ya mazao hayo.